Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa tunafungua darsa yetu leo baada ya kipindi kidogo tukiwa babu salati aljamaati wal imama, mlango wa sala ya jamaa na uimamu, tukiwa katika hadithi ya pili ya mlango huu unaoeleza hukumu za sala ya jamaa na uimamu. Tuliona katika hadithi ya kwanza kwamba imepokewa hadithi kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, salatul jamaati afdalu min salati alfadhi, sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Walahuma, na wao maimamu wawili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, wamepokea kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, wamesema bi 25 juz'a, kwa sehemu 25. Wakadha lilbukhari an Abi Sa'id, na vile vile anayo hadithi Imam Bukhari kutoka kwake Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, waqala, na akasema daraja ni daraja hizo 25. Kwa hiyo hadithi ya kwanza imetuonesha kwamba zile fadhila na ubora na umuhimu wa sala ya jamaa kuliko sala ya mtu peke yake. Sasa hadithi ya pili anasema Ibn Hajar rahimahullah, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, yani naapa kwa Mola wangu. Sawa, kwa sababu nafsi zetu sote zipo mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala, anazifanya anavyotaka. Kwa hiyo walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, kwa hakika nimeazimia niamrishe kuni zikokwe na ziwashwe vizuri. Laqad hamamtu, kwa hakika nimeazimia, an amura bihatabin, niamrishe kuni, fayuhtataba, zikokwe na ziwashwe. Thumma amura bisalati, kisha niamrishe kwamba isimamishwe swala. Thumma amura bisalah, kisha niamrishe swala iswaliwe. Fayuadhana laha, iadhiniwe. Thumma amura rajulan fayaumma nnas, kisha nimuamrishe mtu awaongoze watu au awaswalishe watu. Thumma ukhalifa ila rijalin la yashhaduna as-salah, kisha Niwazungukie watu. Thumma ukhalifa ila rijalin, kisha niwazungukie watu, la yashhaduna as-sala, ambao hawahudhurii swala ya jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum, niwaunguzie juu yao nyumba zao. Fa uharriqa alaihim buyutahum, niwaunguzie juu yao nyumba zao. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake. Lau ya'lamu ahaduhum, lau angelijua mmoja wao, annahu yajidu arqan saminan, ya kwamba yeye atapata mfupa mnene, yani uliokuwa una nyama nyama hivi. Lau ya'lamu ahaduhum, lau angelijua mmoja wao, annahu yajidu arqan saminan, ya kwamba yeye atapata mfupa ulionona, au mirmataini hasanataini, au mifupa miwili iliyokuwa mizuri. Mirmat anasema bikasri almimi fara'un sakina famimun maftuha faalifun fata'u tanith hiya ma baina adla'i shati min al-lahm wa qila ma baina dala'i shati min al-lahm, yani ni ile sehemu ya mguu hivi, sawa eh? Angelipata miguu miwili iliyokuwa mizuri, sawa eh? La shahida al-isha, basi angelihudhuria swala ya Isha. Lau angelijua mmoja wao katika hao ambao hawahudhurii sala ya jamaa, kwa kuwa hawaoni yale malipo hasa ayanan kwa macho hivi, basi angeliambiwa ukitoka tu basi unapewa robo tu ya nyama hapo, tena nyama yenyewe mfupa, basi watu wangelihudhuria kwa sababu wanaona kile wanachokipata. Lakini kwa kuwa hayaonekani malipo, ndiyo maana watu wanatakhallaf, wanakaa nyuma na hawahudhurii swala ya jamaa. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imeafikiwa juu yake. Wal lafdhu lilbukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Aliposema walladhi nafsi biyadihi huwa qasamun, hichi ni kiapo. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuqsimu bihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiapa kwa kiapo hichi, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake. Tuje sasa katika ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayochukuliwa na kupatikana katika hadithi hii. Anasema Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullah kwamba anna salata aljamaati fil masajidi, tunajifunza kwamba sala ya jamaa misikitini fardhu ainin ala rijali albalighina, ni fardhi ya lazima kwa wanaume waliobaligh. Yani hii dhahiri ya hadithi inavyotufunza kwamba inatufundisha kwamba sala ya jamaa ni fardhi, ni jambo la lazima kwa mujibu wa madhhabu aliyoyatilia nguvu yeye mshereheshaji, ambayo ni madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhab ya Hanabila. Sawa eh? Kama tulivyotangulia kuona kwamba katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal sala ya jamaa ni fardhi, ni lazima kwa kila Muislamu mwanamme aliyebaligh mwenye akili timamu. Ama katika madhhabu nyinginezo, madhhabu ya jumhuri ulama, Abu Hanifa, Malik na Shafi'i, wote wamekwenda kwamba sala ya jamaa ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa au kukokotezwa na sio wajibu au sio fardhi. Kwa hiyo hadithi hii Inatilia nguvu wale waliokwenda kuonesha kwamba swala ya jamani ni lazima, kwa sababu wakasema kwamba lau kama ingelikuwa si lazima basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeazimia kuwaunguzia moto hawa watu waliokuwa hawakuhudhuria. Lakini pia tunaona katika hadithi hii fadlu salata al-ishai wal-fajri, fadila za sala mbili za Isha na alfajiri. Tunajifunza fadhila za sala mbili za Isha na alfajiri, kwamba hizi kumbe zinawashinda baadhi ya watu kutokana na uzito wake, na kila kitu kikiwa ni kizito kukitekeleza, basi malipo yake huwa ni makubwa zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna idhama aljazai ma'a idhami albalai, hakika ukubwa wa malipo unaenda sambamba na ukubwa wa mtihani au majaribio unayoyapata kupitia jambo. Sawa eh? Kwa hiyo utukufu wa sala mbili za Isha na alfajiri, kwa sababu Isha ndio hivyo, mtu anakuwa amechoka, ni wakati ambao pengine mtu anahitaji kupumzika, lakini anasema nasubiria Isha ni swali nipate kupumzika. Lau kama si imani inayomsukuma vile, angelipumzika moja kwa moja. Na alfajiri pia vile vile ni wakati ambao mtu anakuwa yuko mwishoni mwa mapumziko, na kuyakatisha yale yanahitaji imani. Ine mtu ndo anakolea pale, kwa hiyo kuyakatisha yale yanahitaji iman. Kwa hiyo wale ambao wana udhaifu wa iman basi hushindwa kukatisha mapumziko yale, na nafsi zao zinawapelekea kwamba waendelee na mapumziko, lakini kumbe sio mapumziko ya kweli. Kwa hiyo swala hizi mbili ni swala tukufu sana, lima fil itiyani ilayhima min almashaqqa, kwa sababu kuziendea hizi swala zina mashaka. Walima fihima min alajri, na kwa sababu zina malipo makubwa. Swala hizi zina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu pia wakati mwingine hali ya hewa inabidi pengine mtu akoge au atie udhu, baridi, inakuwa kuna mtihani kidogo. Kwa hiyo inahitaji imani ndio uweze kutekeleza. Vile vile tunajifunza kwamba annama thaqulat salata al-ishai wal-fajri ala arbabi al-batalati wal-kasala lidhafi ad-da'i al-imani fi qulubi, kwamba zimekuwa nzito hizi sala za Isha na alfajiri kwa wale watu ambao zaidi wanaendekeza nafsi zao kwa sababu ya udhaifu wa imani katika mioyo yao. Fayaghlibu alaihim janibu arrahati wadda'ati wan-naw, kwa hiyo zaidi wanaendekeza nafsi zao kwa kupata raha na usingizi na mapumziko. Waliannahuma la yurawna fi hataini salataini fala yuftaqadun, na kwa sababu zama hizo ilikuwa watu hawaonekani kwenye swala hizi, giza inakuwa msikitini. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba mimi hata kama sijaenda sitojulikana, swala ya Isha haonekani wala alfajiri haonekani. Lakini kwa zama zetu hizi na misikiti alhamdulillah ina mataa ya kutosha, basi mtu anaonekana. Lakini kitakachomfanya asihudhurie ni ule kama ni uvivu au mambo mengineyo. Kwa hiyo kuto kuhudhuria ni dalili mbaya ambayo walikuwa nayo wanafiki. Kwa hiyo mtu atahadhari asije akajipamba na sifa ya wale wanafiki ikapelekea kuingia katika kundi hilo. Walhadith, na hadithi hii dalilun ala alqaidati shar'iyya, ni dalili inayoonyesha kanuni ya kisheria isemayo dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, yani kuepuka madhara kunatangulizwa zaidi kuliko kuleta manufaa. Sawa, Darul mafasid, kuepuka madhara, muqaddamun, kunatangulizwa zaidi, kunapewa kipaumbele zaidi, ala jalbi almasalihi, kuliko kuleta nini manufaa na maslahi. Kanuni hii nafikiri tushawahi kuieleza huko nyuma katika darsa zilizopita kama tutakumbuka. Na hapa kilicholengwa zaidi ni kwamba falmaslahatu allati tahsulu min iqamati aluqubati ala almutakhallifina anil jamaa, yani yale maslahi au manufaa yanayopatikana kwa kuwaadhibu wale watu ambao hawahudhurii sala ya jamaa, hii itapelekea tusabibu mafsadata ta'dhibi man la yastahiqu aluquba, itasababisha madhara ya kuadhibu wale wasiostahiki kuadhibiwa, minan nisai wadhurriya, wakiwemo wanawake na watoto, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine kwamba laula ma fil buyuti minan nisai wadhurriya la harraqtuha alayhim, yani lau kama ingelikuwa katika haya majumba hamna wanawake wala watoto ambao hawalazimikiwi kuhudhuria jamaa, basi ningeliziunguza nyumba zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameepuka nini? Madhara. Ameepuka madhara kuliko kuendea nini? Manufaa. Kwa hiyo famtanaa hadha lihadha, kwa hiyo likazuilika hili kwa sababu hii. Limezuilika hili kwa sababu ya hii. Vile vile jawazu alqasami ala al-amri almuhimmi hathan au man'an au ithbatan au nafya, kwamba inafaa kuapa au kuliapia jambo muhimu kwa lengo la kulihimiza au lengo la kulizuia jambo hilo, au kuthibitisha au kukanusha. Kama kuna jambo muhimu unataka ulithibitishe na ulishajiishe, basi inafaa kuapa, lakini isiwe tena ndiyo daidanatul insan, kwamba ni kawaida na desturi ya mtu, jambo si jambo, wallahi wallahi wallahi. Si jambo zuri ile kuwa mtu anaapa hapa ovyo, sababu inafanya kile kiapo tena kukiona ni jambo la kawaida, wakati kiapo ni jambo zito ambalo mtu hatakiwi kabisa kulizoea. Mpaka masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakiwachapa watoto wao kwa kitendo cha kuapa hapa ovyo, kuonesha kwamba jambo la kuapa si jambo la mchezo. Vile vile tunaona kwamba jawazu mukhadaati alfusaqi fi amakini fisqihim, kwamba inafaa kuwazunguka watu waovu katika maeneo ya uovu wao kwa lengo la kuwatia mikononi. Sawa ili kwamba kuondosha yale maovu yaliyopo katika sehemu ile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazimia hivyo na hawezi kuazimia jambo ambalo halifai. Sawa Kwa hiyo ameazimia kwamba huku paswaliwe, alafu yeye atoke na kundi awapitie huko, aangalie nani hahudhurii. Kwa hiyo hiyo ni katika mambo yani management, yani kwamba mambo ya utawala bora, kiongozi anatakiwa awapitie wale watendaji wake bila ya wao kujua, aweze kujua nani anafanya wajibu wake, nani hatekelezi wajibu wake vizuri. Sawa Kwa hiyo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Vile vile tunaona anna dhaifa al-imani yuqaddimu khasisa ad-dunya, kwamba mtu ambaye imani yake ni dhaifu hutanguliza thamani za kidunia, mambo madogo madogo ya kidunia anayatanguliza zaidi. Wayufaddiluhu ala ma inda Allah min husni aljazai wa adhimi athawabi, na anatanguliza hayo mambo ya dunia dhidi ya yale mazuri zaidi, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu zake. Yani ana khiari apate kitu kidogo tu katika dunia, lakini huko akhera ikawa ye hana habari, kwa sababu ya ile udhaifu wa imani na udhaifu wa yaqini. Kwa hiyo fayambaghi lilmu'min, sasa inampasa mu'min sasa asijitie katika kundi hilo, an yatanabbaha wa yaftina laha, atanabahi mu'min na atumie akili, wa yasalu Allah alafia, na tumuombe Allah atunusuru tusiwe katika kundi kama hilo. Imekuja katika Fath al-Bari ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani, anasema wala munafata baina al-istidlalaini ala wujubi al-jamaa. Taban hapa anatilia mkazo ule ulazima wa jamaa. Anasema hakuna mkanusho baina ya hizi hoja mbili, baina ya hadithi hii na ile hadithi iliyopita ambayo inasema kwamba sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake kwa daraja 27. Nasema hadithi ya Ibn Umar inajulisha usahihi wa sala ya mtu peke yake, na hadithi hii ya Abi Huraira inajulisha juu ya ubaya wa mtu kuto kuhudhuria sala ya jamaa, lakini haikuweka kwamba ni sharti ili isihi sala basi lazima iswaliwe jamaa. Hapana. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo na sala ya jamaa inaweza ikaachwa kwa nyudhuru. Nyudhuru zimekuja katika sharia ambazo ni kama vile marad, mtu anaumwa, au matar, au kuna mvua kubwa, au khauf, au kuna hofu, hakuna amani, Allah tunusuru, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. La shakka fihi inda ahli alilmi, hakuna shaka ndani yake kwa wanawazuoni, nyudhuru kama hizi zinakubalika. Au mtu amechukuliwa na usingizi, sawa na kadhalika. Lihadithi alidhni bisalati fi rihali fi llailati almatira, kwa hadithi ya kuruhusiwa watu kusali katika majumba yao katika usiku wa mvua. Kwa kuna usiku, kuna mvua kubwa, hakutokeki, basi watu wameruhusiwa. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Imam Bukhari na Muslim amepokea hadithi kutoka Ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake na babake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru al-munadiya, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuamrisha mwenye kunadi, mtangazaji, fayunadi bis-salah, ana adhini. Mtangazaji kwa maana ni muadhin. Kwa hiyo ana adhini kwa ajili ya sala ana adhini, halafu atangazie aseme, sallu fi rihalikum fi llailati albarida wa fi llailati almatira, kwamba salini majumbani mwenu katika usiku wenye baridi na usiku wenye mvua kali. Sawa eh? Salini huko huko. Yani akishamaliza ile adhana ya kawaida, basi anakuambia sallu fi rihalikum, salini majumbani kwenu jamani. Hii ni kujulisha tu kwamba swala imeshaingia, lakini nyinyi swalini huko huko. Sawa eh? Kwa hiyo ikitokezea mazingira kama hayo, basi mtu anaweza asiswali swala ya jamaa. Na kama ilivyotokezea hivi mwaka ule wa corona, mwaka 2020 ile 19 20, basi ilipelekea mpaka watu kuwa na hofu kuswali jamaa misikitini. Kwa hiyo baadhi ya nchi misikiti ilifungwa kabisa, watu wakawa wanaswali majumbani ili kuepusha ile mweneo na msambaziko wa maradhi. Kwa hiyo hiyo ndo hofu, ile hofu tulizungumza, ule hofu na woga inapelekea mtu Aruhusiwe asisali jamaa. Wa kama jaa fi dhalika aidan fi sahihaini, na kama alivyokuja hayo vile vile katika sahihi mbili, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili. Vile vile tunaona katika hadithi hii dalilun ala jawazi istikhlafi al-imami man yusalli binnas, kwamba inafaa kwa imamu yule arratibu wa kudumu kumweka imamu mwingine akawaongoza watu, idha arada lahu shughlun, ikiwa atatokezewa na kazi nyingine au majukumu mengineyo, inafaa kumweka mtu naibu wake akawa anasalisha au mtu mwingine yoyote anapokuwa hawapo. Sawa eh? Walakinahu la yu'ti udhran liman yansibu nafsahu imaman bil masjidi, lakini asitoe ule udhuru kwa yule ambaye anayemweka imamu katika ule msikiti. Thumma yuhmiluhu ila naibin bibadhi ma ju'ila lahu fi arzaqin wa ju'l. Hapa anazungumziwa yale mambo ya yani yale malipo ambayo wanayoyapata katika baadhi ya nchi kwa maimamu ambayo kwa kwetu si aghlab sana, maimamu wetu wanakuwa ni maimamu wa kujitolea. Naam. Ikhtalafa alulama, wameikhtilafiana wanawazuoni kuhusiana na hii sala ya jamaa na hukumu yake. Tumeona hapa kwamba ajmaa almuslimuna ala mashru'iyyati salati aljamaa, kwamba Waislamu sote tumekubaliana juu ya umuhimu wa hii sala ya jamaa na kwamba imo ndani ya sharia, wa annaha min afdali taati, na kwamba hii ni katika taa zilizo bora zaidi ambazo mja anajikurubisha kwa Mola wake. Taban swala moja kwa 27 ni vitu tofauti kabisa, au swala moja kwa 25 ni vitu tofauti kabisa. Wa innama ikhtalafa al-a'immatu fi hukmiha, lakini maimamu wameikhtilafiana kuhusiana na hukumu yake, ni ipi hasa hukumu yake, kama tulivyoona. Kwa hiyo tumeona kwamba maimamu watatu wanaona kwamba sala ya jamaa sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na iliyokokotezwa, la wajiba, siyo sunna ya wajibu. Wa anna adh-dhahiriya, na madhhabu ya adh-dhahiriya wakiwemo kina Daud adh-Dhahiri na Ibn Hazm, yarawnaha shartan li sihhati salati, wao wamekwenda mbali hasa wakasema hii ni sharti ya kusihi sala, yani ikiwa sala haikusaliwa jamaa basi sala hiyo haisihi kabisa. Wao wamekwenda mbali huko. Watabi'ahum Ibn Aqil wa Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, na akawafata katika madhehebu hayo wanazuoni hao kina Ibn Aqil na Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Wao wamekwenda mbali zaidi, lakini Imam Ahmad ndo amekwenda kwamba wajibatun ala al-a'yani, ni fardhi kwa kila mtu mwanamme, walau lam takun fi masjid, hata kama haikuwa msikitini, hata kama haikuswaliwa msikitini basi iswaliwe jamaa. Tayib. Na tumeona kule tulivyosoma utangulizi ile athari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akasema man sarrahu an yalqa Allah muslima, atakayependezeshwa na kufurahishwa kukutana na Allah hali ya kuwa ni Muislamu, falyusalli hadhihi salawati alkhams, basi na asali sala hizi tano, basi na asali sala hizi tano. Haithu yunada bihinna, pale zinapoadhiniwa. Fama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi, basi hakai nyuma au haachi kuhudhuria sala hii ya jamaa isipokuwa munafik ambaye anajulikana unafiki wake. Kwa hiyo ile kutokuhudhuria jamaa Ni dalili mbaya, ni sifa ambayo si nzuri mtu kusifiwa nayo, sifa ya unafiki. Haitosemwa moja kwa moja kwamba asiyehudhuria jamaa ni mnafiki, sawa eh? Bali ni alama ya wale wanafiki wa zama zile. Kwa hiyo mtu akijisifu na sifa hiyo, basi asije akaingia katika kundi hilo, atahadhari asije akaingia katika kundi hilo. Na atatahadhari vipi? Kwa kuhudhuria jamaa. Waqala Ibn Abbas an rajulin la yahdhuru aljamaa huwa fi nnar, na akasema Ibn Abbas kuhusiana na mtu ambaye hahudhurii swala ya jamaa, huyo ni motoni, waliyadhu billah, kama ilivyopokewa na Imam At-Tirmidhi. Tayib. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na ikhtilafu ya wanazuoni kama tulivyotangulia kuona, ni vyema Muislamu asiache swala ya jamaa isipokuwa atapokuwa na udhuru, ana dharura maalum ya kisharia, basi pale ataacha swala ya jamaa, lakini bila ya udhuru wowote basi haipasi wala haipendezi Muislamu kuacha jamaa. Hadithi inayofuata wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, athqalu salati ala almunafiqina, sala nzito zaidi juu ya wanafiki. Athqalu salati ala almunafiqina, sala nzito zaidi juu ya wanafiki, salatu al-ishai ni sala ya isha, wa salatu al-fajri na sala ya alfajiri. Athqalu salati ala almunafiqina, sala nzito zaidi kwa wanafiki, salatu al-ishai ni sala ya isha, wa salatu al-fajri na sala ya alfajiri. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelijua yale malipo yanayopatikana ndani ya swala hizo, la atauhuma, wangelizijia swala hizo wakaziendea, wala uhabwa, hata kwa kusota. Yani mtu ndo hawezi, basi hata kwa kusota kama mtoto vile ataziendea au wangeliziendea. Lakini kwa kuwa yale malipo hayakuwekwa wazi, ni katika mambo ya ghaibe, basi ndiyo maana watu wanakuwa wazito kuhudhuria swala hizi. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa anhu qala, na kutoka kwake amesema, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama rajulun a'ma, amejiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtu kipofu. Ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, alijiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtu kipofu. Naye huyo alikuwa ni nani? Ni Abdullah bin Ummi Maktum. Sawa, Abdullah bin Ummi Maktum ambaye ni katika waadhini wake huyo Mtume sallallahu. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, innahu laysa li qaidun yaquduni ila almasjid, hakika sina mimi kiongozi atakayeniongoza mimi kwenda msikitini, sina mimi mtu ambaye atakaye niongoza kuja msikitini, sinaye mtu huyo wa kunishika. Farakhasa lahu, akamruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asali nyumbani. Falamma walla, sasa pindi alipogeuka sasa anakwenda zake, daahu, alimwita Mtume sallallahu alayhi wasallam, njoo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal tasma'u nidaa bis-sala, je, unasikia wito wa sala? Hal tasma'u nidaa bis-sala, je, unasikia wito wa sala? Qala na'am, akasema ndiyo nausikia. Qala faajib, akasema basi itikia. Qala faajib, akasema basi itikia wito. Sawa, Rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Na taban Hiyo imesaidia mpaka amekuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuwa yeye ndo anofika mwanzo kuliko wote. Na kuna kipindi pia alikuwa akiswalisha wakati watu wako katika ghazawat, katika vita, yeye aliachiwa dhamana ya kuswalisha. Sasa angeliachiwa tu akawa anaswali nyumbani, ingelikuwa zile faida zote hazipatikani. Unaona? Kwa hiyo kuna hikma ndani yake kubwa tu. Tayari. Kwa hiyo huyu ni kipofu, lakini ameamrishwa na Mtume sallam ahudhurie jamaa msikitini. Sasa sikwambii tena mtu ambaye anaona, bila shaka huyo itakuwa ni muhimu zaidi, na yeye ni mimbabi aula, atapaswa zaidi kuhudhuria kuliko mwinginewe. Ametafsiri hapa habwan, wangeliendea sala japo kwa habwan, yani mashyan ala alyadaini, kwa kutembea kwa mikono miwili, warukbataini, na magoti mawili, kutambaa, kwa kutambaa au kwa kusota, kahabwi sabii, kama watoto vile kabla ya kutembea. Tayib. Na amebainishwa Abdullah bin Ummi Maktum kama ilivyokuja katika riwaya ya Abi Daud na wengineo katika ashab as-sunan kwamba wamebainisha kwamba alikuwa ni yeye Abdullah bin Ummi Maktum. Tunachojifunza katika hadithi ni kwamba lamma kana almunafiquna yurauna an-nasa biibadatihim, kwa kuwa kawaida ya wanafiki wanajionesha kwa watu zile ibada zao, wanajionesha kwa watu, wala yuriduna biha wajha Allah ta'ala, na wala hawakusudii kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sarat as-salatu alaihim thaqila, kwa hiyo sala imekuwa kwao ni jambo zito, kwa sababu wao wanafanya mambo ili waonekane. Sasa wanapopata fursa ya kwamba hapa sionekani tena, hamumuoni. Na sala nzito zaidi kwa wao ni hizi mbili, Isha na alfajiri, kwa sababu la yarahum fihim annas, watu hawawaoni, sababu watu wanakuwa kiza kabla israji almasajid, kabla ya zama za kutiwa taa misikiti. Misikiti ilikuwa kiza. Watu wanasali alfajiri, mtu hajui kakaa na nani mpaka kunapopambazuka mtu analeta, kumbe mmesali na nani, mimi mmesali na nani? Na ndio maana watu walikuwa wakifanya uhalifu. Utasikia Sayyidina Abu Bakr ameuawa, Sayyidina Omar ameuawa ndani ya swala, sawa, Sala alfajiri, kitu kama hivyo. Maana yake watu walikuwa wanatumia ile fursa kufanya uovu na uhalifu. Tayib. Kama anna hataini salataini taqaani fi waqti rahati, kwa kuwa sala hizi zinatokea katika wakati wa mapumziko, wadaati, na wakati wa uchovu, wanaumi, na wakati wa kulala. Fala yanshitu lahuma illa man fi qalbihi wazi'un min imanin billahi ta'ala, basi hazichangamkii hizi isipokuwa yule ambaye ana sehemu ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaz'ajuhu wa yuqliquhu hatta yuaddihima, anakuwa anakereketwa hivi na kitu, anakerwa mtu anakuwa hana raha kama bado hajaswali. Hiyo ni dalili ya imani kwamba kama hujaswali unajisikia bado hujatulia, wacha niswali kwanza ndo nitapata utulivu. Amma alladhi qalbuhu khalin min al-imani, ama yule mtu ambaye moyo wake umepungua au hauna kabisa iman, fala yanshituna lihataini salatain, basi mtu hachangamki kwa sala hizi, bali inakuwa ni uvivu, kama ambavyo ilivyokuja Katika aya kwamba la yaqumuna, kwamba innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, hakika wanafiki wanafanya khadaa, wanamkhadaa Allah subhanahu, lakini wao ndo wanajihadaa nafsi zao. Na wanaposimama kwenda kuswali basi wanasimama hali ya kuwa ni wavivu, yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wanawaonesha watu na hawamtaji Allah isipokuwa mara chache tu, muda mchache wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa hiyo ya uvivu wakati wa ibada si sifa nzuri. Ukisikia adhana changamka, isiwe sasa hivi tumeswali, yaani ndio inaonesha kama unaichukia ile swala. Haitakiwi. Muumini anatakiwa kwamba umesikia, wacha tukaswali, tunaitwa, uchangamkie ile swala, isiwe unakwenda hali ya kuwa una uvivu. Swala hizi zina malipo makubwa, adhimatal ajri kabiratal amri, zina malipo makubwa na jambo lake ni kubwa. Falau alima haulai almutakhallifuna anhuma, lau wangelijua hawa ambao wanakaa kaa nyuma yale ambayo Allah azza wa jalla aliyoandaa kwa wanaosali, la atauhuma walau habwa, wangeliziendea japo kwa kusota, ala rukabihim, katika magoti yao, japo kwa kutambaa na kusota kwa magoti yao. Kahabu tifli, kama vile mtoto anavyotambaa. Katika hadithi hii tunaona umuhimu wa sala ya jamaa kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu Abdullah bin Ummi Maktum, pamoja na hali yake ya kutokuona, hakumruhusu kusali nyumbani, bali alimtaka ahudhurie msikitini. Kwa hiyo fakaifa bilbasiri alqadir, sasa inakuwaje kwa mtu anayeona na anao uwezo wa kuhudhuria? Huyu bila shaka yeye atatakiwa zaidi na zaidi ahudhurie. Katika hadithi hii bayanu ni'mati al-imani billahi ta'ala, kuna ubainifu wa neema ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji malipo yake. Fa inna dhalika yukhaffifu at-ta'a ala sahibiha wa yuhabbibuha ilayhi, kwa sababu jambo hilo linapunguza ile taa kwa yule ambaye anataka kuifanya na inampendezesha. Imani siku zote inampendezesha mtu kupenda ibada na taa na humwepesishia. Kama anna niqmata an-nifaqi wal iyadhu billah, kama ambavyo ilivyo adhabu ya unafiki inakuwa dhalaman ala sahibiha, inakuwa ni kiza kwa yule munafiq. Wa tu'mi basiratahu, na hutia upofu katika ule uoni wake, na humtia uzito wa kuendea ibada. Wayunsi nafsahu, na humsahaulisha hata nafsi yake, hatta tathqula alayhi taat, taa zinakuwa ni nzito kwake yeye. Wayakrahu alibadat, na huchukia ibada. Fayanzilu bihi hadimu ladhat, tahamaki chenye kubomoa ladha humteremkia, ambacho ni mauti, hali ya kuwa yeye katika hali ya mghafala na upotovu, waliyadhu billah. Kwa hiyo kuna baadhi ya athar zimekuja kuonesha umuhimu wa sala ya jamaa, ikiwemo tulioiashiria ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema an rajulin yusalli billayl, alisema kuhusiana na mtu ambaye anasali usiku, wala yahdhuru aljamaa, na wala hahudhurii sala ya jamaa, akasema huwa fi nnar, mtu huyo ni motoni, waliyadhu billah, kama ilivyopokewa na Imam At-Tirmidhi. Lakini akasema Imam Shafi'i kwamba amma aljamaa, ama sala ya jamaa, fala rukhsata fiha illa min udhrin, hakuna ruhusa ya kuiacha isipokuwa kwa udhuru maalum kama tulivyotaja Udhuru wa maradhi, udhuru wa hofu, udhuru wa kulala, udhuru wa mvua na kadhalika. Na akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-jamaatu ma'murun biha, sala ya jamaa imeamrishwa, lil ahadithi sahihati al-mashhura, kwa hadithi zilizo sahihi na zilizo mashuhuri, wa ijma'i al-muslimin, na kwa makubaliano ya Waislamu wote. Na akasema Ibn Kathir rahimahullah, wama ahsana ma yustadallu bihi min man dhahaba au wama ahsana ma yastadillu bihi man dhahaba ila wujubi aljamaa bi salati alkhawf. Asema kuna uzuri ulioje wa wale waliotolea ushahidi ile hadithi inayoonyesha ulazima wa sala ya jamaa kwa ile sala ya vita. Sala ya vita, watu wako vitani lakini wameamrishwa wasali jamaa. Fa idha kunta fihim faqamta lahum as-salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum, kama ilivyokuja katika aya kwamba ameamrishwa Mtume sallam kwamba anapokuwa basi lisimame kundi miongoni mwao na kundi jingine litalinda, lakini ile kundi litalosimama lichukue silaha na ngao pia zichukuliwe. Kwa hiyo anasema kwamba haithu tufirat af'alun kathira li ajli aljamaa, vimesamehewa vitendo vingi kwa sababu ya jamaa. Kwa hiyo hii inaonesha umuhimu kwamba watu wako kwenye vita, mapigano, lakini wanatakiwa wasali jamaa. Sasa sikwambii tena watu wakiwa katika hali ya kawaida, hali ambayo iko shwari, bila shaka itapasa zaidi. Tayib. Dhahiru hadithi al-a'ma, dhahiri ya hadithi ya kipofu ambayo imemlazimisha ahudhurie jamaa, inaonesha kufungamanishwa kuhudhuria swala ya jamaa kwa kusikia adhana, sawa, ile as-sama'u al-mujarrad, ile usikivu wa kawaida, sawa, li'annahu qad yasma'u ghayra mujarradin, kwa sababu huenda akasikia si kwa njia ya kawaida kutumia vipaza sauti pia nayo ile sehemu ambayo utaweza kusikia kwa kipaza sauti basi inapaswa uhudhurie, sio mbali tena. Kwa zama zile ukisikia kwa speaker, kwa sauti ya kawaida maanake ndo karibu hapo. Sawa? Na kwa zama zetu hizi ukisikia hata kwa bomba ni karibu, kwa sababu hata vyombo vya usafiri navyo vimekuwa ni vya haraka zaidi, vipo. Sawa? Kwa hiyo teknolojia imekuwa kwa pande zote mbili. Tarkhisu nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Sheikh Abdul Bassam kwamba ile kumruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana Abdullah bin Ummi Maktum ile kuacha jamaa kwa ile mara ya kwanza, alafu akamwita arudi. Anasema yahtamilu annahu kana biwahyin nazala fil hali, inawezekana ikawa ni kwa sababu ya wahi ambao umeteremka pale pale, kwamba hapana, mwite muamrishe ahudhurie. Inawezekana kwa wahi. Wa yahtamilu annahu qad taghayyara ijtihaduhu sallallahu alaihi wasallam, na inawezekana pia kwamba imebadilika ile ijtihadi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafikiria akaona hapana, niakhirishe maamuzi. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Almuhimu kwamba Abdullah bin Ummi Maktum ametakiwa ahudhurie jamaa kama walivyo watu wengine, na faida zake kama tulivyoona zikawa ni kubwa zaidi, akawa ni muadhin na baadhi ya wakati akawa ni imam katika Masjid An-Nabawi. Kwa hiyo hiyo ni hadithi nyingine ambayo inayoonyesha umuhimu wa sala ya jamaa, kama tulivyo katika mlango huu wa salatu aljamaa. Katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla tutakuja kuendelea na hadithi nyingine ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma kutoka kwake Mtume sallam amesema, man sami'a nidaa falam yati, atakayesikia adhana ikawa hakuhudhuria, fala salata lahu illa min udhrin, basi hakuna sala kwa mtu huyo isipokuwa kwa udhuru Maalum. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah na Daraqutni na Ibn Hibban na Al-Hakim, na isnadi yake ala sharti Muslim, kwa sharti Imam Muslim. Lakin rajjaha ba'dhum waqfahu, lakini baadhi yao wanazuoni wametilia nguvu kwamba hadithi hii ni mauquf, yani ni maneno yake Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo inshallah sharhi yake tutakuja kuangalia katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Walio tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote? Hakuna, inshallah. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.